Siku zote mambo magumu hayadumu, yana mwisho wake, hasa pale kama mtu anakuwa na mahusiano yake binafsi na Mungu. Yanapokuwepo mahusiano ya namna hiyo, lazima njia ya kutoka kwenye jaribu lizito inapatikana. Ukishakuwa na mahusiano na Mungu, njia ya kutokea kwenye jaribu zito lilonalo inatokeaga, inapatikana njia. Lakini pale panapokuwa hamna mahusiano kati ya mtu binafsi na Mungu, mambo yanaweza kadumu kuwa magumu hata mtu anapoingia kwenye udongo ambao kwa huo alitolewa. Na ni hatari sana, unaishia maisha ambayo mwisho kabisa umeteseka duniani sana na bado kaburi linakungoja, na huko mbele baada ya kifo hauna habari kwamba kuna maisha. Na unapokuwa haujui kama kuna maisha baada ya kifo, unakutana na maisha ya matokeo ulioishi duniani. Uliishi vipi? Sasa huko mbele unaenda kuonyesha au unaenda kupokea malipo ya yale uliyopitia duniani. Na ndio vizuri sana kujitengenezea maisha kabla. Ni vizuri kuwahi kabla ya kesho haijatokea, giza lijaingia. Giza likiingia, hata maombi ya pasta au askofu hayatakusaidia. Wakati unapoteremshwa kwenye shimo lile, watu wanaposema alikuja kwa udongo atarudi kwa udongo, nataka niwahakikishie hakuna maombi ya mtu yoyote duniani, hata kama ni ya malaika, hayatakusaidia. Kifo kikishafika, maana yake ukurasa umefungwa, hakuna rufaa tena, hakuna maombi ya maombaji mpako mafuta, hakuna cha nabii wala mtume, ni kwenda kupeleka majibu ya maisha ulioishi duniani. Sasa ni vizuri kuwa na maisha mapema yenye mahusiano na Mungu. Sema amen, amen. Haleluya.